Taa ndani yake, kwani mwanadamu hajapatapo kufaulu katika maisha yake ya kidunia wala maisha yake ya kiakhira isipokuwa pindi atakapokuwa ameshikamana na kitu ambacho kinachoitwa ucha wa Mungu. Tukianza hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia na anatuambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote atakayetokea mfumo wa maisha yake katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia matokeo mazuri. Lakini tukienda katika upande wa akhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha tena na kutuambia, inna lilmuttaqina mafazan, hakika kwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kufaulu. Nini kumcha Allah? Kumcha Allah ni kufanya yale ambayo aliyokuwa ameyaamrisha, bimaana al-imtithal biawamirihi wajtinabi nawahihi, kutekeleza zile amri zake na kujiepusha yale makatazo yake ambayo aliyokuwa ameyakataza. Ndugu Muislamu, katika siku yetu ya leo, siku ambayo iliyokuwa adhimu, tunakumbushana katika suala zima la kuwalea na kuwapenda watoto wetu. Ina maana katika mfumo wa maisha yetu ya leo tuliyokuwa nayo, hatuwalei watoto wetu, isipokuwa watoto wetu tunawadhamini. Mfano, leo hii mtoto wa darasa la 4 takriban ana miaka 10 au 11 au 12. Huyu kijana huyu anatoka nyumbani kwake anaenda kukaa shuleni. Huyu kijana huyu, na wazazi tulivyokuwa bize, hakutani na mzazi wake isipokuwa kipindi cha weekend, ina maana Jumamosi na Jumapili. Ina maana mtoto huyu atapata wakati gani wa kukaa na mzazi wake na kuchukua tabia ambazo zilizokuwa sahihi? Hizi ni tamaduni za watu wa kimagharibi, ni tamaduni za watu wa Ulaya. Na ndio maana leo hii ikifikia hatua watu tumezeeka, inakuwa sasa wale watoto wanashindwa kutupa zile huduma ambazo sisi tunazozihitajia. Ni kitu ambacho kilichokuwa ni mtihani mkubwa sana. Hivi ndivyo wazungu wanavyofanya. Wazungu hawawalei wazazi wao. Mzazi akizeeka, basi anapelekwa katika nyumba ya kulelewa watu wazee, wenyewe wanaita caregiver. Sasa haya ndiyo malezi ambayo tuliokuwa nayo hivi sasa. Sasa inatakiwa tumwandae mtoto huyu, mtoto kwetu sisi, ili aje kutupa kile ambacho sisi kitakachotusaidia katika hii dunia. Na ndio maana mara nyingi kila mmoja anakuwa na hamu na anamuomba Allah ampate mtoto ambaye atakayekuwa amemsaidia katika haya maisha yake ya kidunia, aidha kiuwezo wa kipesa, kifikra na kimawazo. Lakini lengo kubwa, Allah anijalie mtoto kwa kunisaidia pindi endapo nitakapokuwa mimi nguvu zangu zimeniisha, na huyu mtoto kumsomesha pindi endapo mzazi atakapokuwa amehitajia mahitaji yoyote, basi huyu mzazi atoe. Sasa tunawapenda katika hali hii. Je, katika hali nyingine ya kuwapa yale malezi ambayo mitume na manabii waliokuwa wameyafanya kwa watoto wao, na sisi tunayafanya hayo, ni kitu ambacho kila mmoja ni swali na jibu atalipata katika nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kumdharau mtoto ni kitu ambacho ni kigumu mno, ni kitu ambacho ni kibaya, ni kitu ambacho kinakupelekea sehemu mbaya, na utakosa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutomfanyia mtoto haki zake. Nazo ni kumsomesha Qur'ani, kumhifadhisha, pia kumpa jina zuri na mengineyo. Tukikumbuka katika kisa kifupi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amemkasirikia mtu, tatizo ni busu tu, busu peke yake lilikuwa jambo hili limefanya mpaka Mtume akasirike. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Aqra ibn Habisi. Aqra ibn Habisi alitoka akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na huyu Aqra ibn Habisi alikuwa na ahadi ya kusilimu. Alipofika kwa Mtume akakaa, ghafla ibn vu, Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa na Aqra ibn Habisi, akaja Hassan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Akaja huyu kijana ni mjukuu wake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alipokuja Mtume haraka akamchukua yule kijana akamkumbatia, alafu akambusu. Alipombusu, Aqra ibn Habis akashangaa na tukio hili, akasema kumwambia Mtume, inna li asharata aulad, ewe Mtume wa Allah, mimi nina watoto 10. Katika watoto 10 hao sijawahi kumbusu tangia wazaliwe hata mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwangalia Aqra ibn Habis kwa maangalizi ya kuchukia, kisha akasema katika maneno yake mafupi, akasema man la yarhamu la yurham, yule ambaye asiyokuwa na huruma hataonewa huruma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, ni kitu kidogo tu Mtume sallallahu alayhi wasallam kilimuumiza katika nafsi yake. Leo hii katika maisha yetu ya sasa ni ya kawaida tunachukulia busu ni kitu ambacho cha wazungu. Wazungu wameiga kutoka katika Uislamu, lakini sisi haya hatuyatambui. Kwa hiyo lazima watoto wetu tuwalee katika malezi ambayo yaliyokuwa mazuri, ili sasa watoto wetu tujue sasa ya kwamba tumezaa. Lazima watoto wawe katika malezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyafurahia.